Tafuta kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Utakapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, Mungu ataweza kukusaidia, atakupinpoint ni wapi uende ili uweze kupata mtu sahihi, kwa sababu Mungu ndiye anajua mioyo ya mtu. Mungu anajua mioyo yetu, Mungu anajua tabia zetu, hata zile zilizojificha. Kwa hiyo unapoingia kwenye kuanza kutafuta mume au mke, piga magoti, omba, mwambie Mungu, hili swala la ndoa ni msitu mkubwa ambao sijawahi kuuendea, sijui wapi kuna nini na wapi kuna kitu gani. Ninaomba unisaidie, nionyeshe mtu sahihi ambaye atanifaa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo maombi, na tunayemwomba ni Mungu, na ule uhusiano wa karibu. Ninaamini mzazi yoyote ambaye ana ukaribu na mtoto wake, at any time anapohitaji kitu, basi yule mtoto, yule baba anaweza akampatia mtoto wake. Kwa hiyo vijana, tupunguze uswahili, tupunguze meandering. Ni muda wa ibada, nenda kwenye ibada, muombe Mungu. Ni muda wa maombi, nenda kwenye maombi, muombe Mungu. Unapokuwa unaendelea kujichenga, unajizungusha, itakufanya hata maswala yako kama maswala ya ndoa utachelewa. Leo hii tuna vijana, mtu ana miaka 35, ukimuuliza anaoa lini, hajui hata ataoa nini, kwa sababu hana malengo, hana plans ya kwamba lazima uwe na malengo. Kwa hiyo swala la ndoa usipoliweka kwenye baadhi one of your visions, one of your goals, huwezi ukalipa maanani na huwezi ukalipa nafasi. Kwa hiyo tutafute kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Mungu ndiye anajua mioyo ya watu. Mungu ametuumba sisi, anajua ni nani atakufaa na nani hawezi kukufaa.